Kwamba hili suala liacheni kwetu viongozi wenu, tunalisimamia kikamilifu, na nakuhakikishieni kwamba Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid, wakitaka wasitake, Wazanzibari wamemkubali, atasimama na sisi kuongoza jahazi hili mpaka mamlaka kamili yaingie katika visiwa vya Zanzibar. Alichotuomba yeye, sisi tunakuombeni. Alisema kimoja tu, yeye hashughuliki na kuonyesha ushujaa wake. Nikwambeni moja basi. Jana alipopelekewa chai ya asubuhi kutoka nyumbani, alirudisha akasema uji wa jela mtamu sana, wa machia anywe uji wa jela kama wanaokunywa wengine. Kwa hiyo shujaa kidume kile. Na nawaambia hayo mengine katika uwanja wa mahakama, sisi si pahala petu kuingia taratibu za kisheria tunaziheshimu. Lakini natuambia kama kuna mtu alidhani kwamba kukamatwa kwa Mheshimiwa Mansur kutatukanisha tamaa wengine, asahau. Tuko pamoja naye na Wazanzibari wote. Kama mko pamoja naye, hebu naomba hapa uwanjani mnyoshe mkono kama mko pamoja naye Mheshimiwa Mansur. Zanzibar! Zanzibar! Sasa kama mko pamoja naye, tunaomba tena tena, msikubali kuchokozeka. Hapa tulipofika nawaambia mtaimbo umewaganda. Wanatafuta kila kitimbo. Walijaribu kutishia kupeleka sijui hoja kuhusu serikali ya kitaifa, wakidhani Wazanzibari watakachokozeka, wamekukuteni mko kimya kabisa. Wamejaribu kukatisha tamaa kupitia bunge la katiba, wamekuta Wazanzibari wako bardan wa salama. Na hili naambia vile vile, liacheni, litapita kama yalivyopita mengine. Kawaambia Mheshimiwa Eddy Riyami, Maalim Seif leo mnamuona namna anavyoingia, alikaa kinua miguu pale, lakini leo ni makamu wa kwanza rais, na mwakani inshallah anaelekea Ikulu kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwa hivyo mimi naamini kwamba kwa Mheshimiwa Mansuri kinachotokezea ni chuma kukipitisha katika moto, kikitoka kinakuwa imara zaidi. Lakini mimi nikuulizeni, nyinyi mmewahi kuona paka anafungwa minyororo? Mmewahi kuona paka anafungwa minyororo? Anayefungwa minyororo ni simba. Kwa hivyo poeni roho zenu, nasema tunalifuatilia kikamilifu. Kuna timu ya wanasheria, viongozi wa kisiasa tunalifuatilia kikamilifu, na tuhakikisha kwamba tukijaliwa tunafuata taratibu zote za kisheria kwa njia za usalama kabisa kuhakikisha kwamba mwenzetu anarudi kuungana na sisi kuelekea katika safari ya mamlaka kamili. Tumeelewana? Sasa katika hilo nimalizie nukta yangu ya mwisho kwa kufikisha salamu. Tulikwenda kuiona familia ya Mheshimiwa Mansur. Maalim Seif alikwenda kumwona mama yake. Leo mimi aliniita Bi Fatma Jinja na akanipa salamu zake rasmi, anasema kupitia jukwaa hili nikutoleeni shukrani, niwatolee shukrani zao kwa Wazanzibari wote ambao wamesimama nao katika kipindi hichi kigumu, na anakwambieni wao hawajatetereka na hawatayumba, wako na mtoto wao, na watahakikisha kwamba kwa pamoja tunafikisha salamu na tunafikisha ujumbe na tunafikia lengo letu la mamlaka kamili. Tuko pamoja? Tutakubali kuchokozeka? Tutakubali kuchokozeka? Wale ambao wanasema hawakubali kuchokozeka, tutasimama na viongozi wao. Naomba mkono juu. Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa Limani, njoo chukue jukwaa lako.
Uchungu. Huwezi kuwa mwananchi kama huna uchungu wa nchi.
Haki! Tumpigieni makofi Mheshimiwa Jussa kabisa. Hawa kupe jamani, kupe anakufa hafi kwa jua. Kupe anakufa hafi kwa jua. Basi kupe afe pale, sisi tunaelekea kwenye mamlaka kamili. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili, usalimie na baadaye umkaribishe Simba Wanyika, Katibu Mkuu, aje azungumze na umma huu wa Wazanzibari ulikoko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu.
Chama cha wananchi
Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Ngapi? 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 Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Mjini, waheshimiwa viongozi wote, ndugu zangu wote, bwana CUF ngangari mliopo hapa, assalamu alaikum. Wanasema kule hawasikii, mitambo rekebisheni. Wanasema kule hawasikii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii leo tupo hapa katika mkutano huu muhimu sana. Kama tunavyojua ni mazoea yetu, kabla ya mwezi wa Ramadhani basi hufanya mkutano kama huu wa kusalimiana na kuombeana dua ili tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mara hii tulikuwa Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa chama na hatukuweza kufanya ule mkutano wetu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Lakini alhamdulillah leo ni baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile baada ya kumaliza sikukuu zetu, sikukuu yetu ya Idi, sikukuu za sita. Kwa hivyo leo tupo hapa, mheshimiwa ni rasmi, naamini kwamba utakuwa na mengi ya kuzungumza na najua kwamba wananchi wote hapa wana hamu kubwa kwa kusikiliza. Matokeo mbalimbali yametokezea, mbalimbali yapo, naamini kwamba utakuwa na mengi ya kusema. Kwa hivyo sitopenda kuchukua muda mrefu, ni kazi yangu kubwa leo nimekukaribisha uje kueleza yote ulionayo, ili wananchi wakiondoka hapa waondoke na mwongozo ambao kama kutupelekea ushindi mkubwa mwaka 2015 inshallah. Kabla hapo ningesema machache sana. Tunapata simu nyingi sana na message kutoka Dodoma kutaka turejee tukashirikiane nao kufanya usanii wao. Maana sasa hivi kule hawafanyi katiba, wanafanya usanii. Sababu ilitufanya tukatoka katika bunge la katiba ziko pale pale. Kwa hivyo hatuna sababu ya kurudi tena katika bunge lile, hakuna sababu hata moja. Walioko kule wanajidanganya. Katiba ni maridhiano, katiba ni makubaliano, na katiba hii si sawa sawa na katiba nyingine. Inaweza kuwa kuna katiba ya Kenya, katiba ya wapi. Katiba hii ni katiba ya nchi mbili, ni katiba ya muungano, sio sawa sawa na katiba ya nchi moja. Kwa hivyo katiba hii ni muhimu sana kuliko katiba nyingine. Kwa hivyo nasema kwamba kutengeza katiba hii kwa Dodoma wanaofanya ni mchezo wa kuigiza, ni usanii, na sisi hatuko tayari kukaa nao kuchakachua mawazo ya wananchi. Mawazo ya wananchi tunaheshimu sana, na kwa hiyo basi haturejei Dodoma katu ng'o mpaka pale watakapoweza kurekebisha yote makosa waliyofanya. Kuanzia tangu siku ya kwanza Rais Kikwete alipokuja akachafua bunge, mwongozo wa sita, uchafuzi wa kanuni na mambo mbalimbali ambayo kwamba yanapelekea moyo wa rasimu nzima ni serikali tatu. Kila kitu kina moyo. Moyo rasimu ile ni serikali tatu. Unapoanza kuchakachua rasimu ile, sisi hatuko tayari kushirikiana na wewe. Yuko kijana mmoja ana ile mbaya hivi ya wiziwizi. Sasa alipokwenda anacho kila kitu, kwa hivyo hana cha kuiba, kila kitu kapewa. Kenda katika kasri, ni mgeni pale, kaekwa, kila kitu kipo, pesa zipo, nguo, kila kitu kipo, hasa aibe nini? Lakini ile silka hawezi kuiacha. Basi kofia yake aliweka kwenye kipembe kule kwa varanda, akawa anaivizia hivi, anaivizia, anaiba, anavaa. Huu ni usanii, ni usanii kabisa.
Ni mtu ajitekenye mwenyewe, acheke mwenyewe. Sisi tunasema hatuko tayari kushirikiana na yoyote yule ambaye kwamba atachakachua maudhui, atachakachua mawazo, atachakachua yale ambayo wananchi wa Tanzania wameyaweka kwenye rasimu. Wengine hukaa kitako wakajidai wao sasa hivi ndio wenye kufanya utafiti, wakaanza kusema manake watu walikuwa hizi takwimu takwimu takwimu. Nani wewe kisheria kakupa mamlaka ya kuchanjabua hizi takwimu? Kisheria aliyopewa mamlaka hayo ni tume, sio wewe. Unapokaa kuanza kuangalia takwimu, sijui kitu gani kitu gani, kwa sheria gani wewe mamlaka hayo amepewa? Mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria amepewa tume ya Bunge la Katiba. Basi hakuna tume nyingine iliyopewa mamlaka hayo isipokuwa tume ya kurasimu katiba mpya. Hasa unashangaa unakuta watu wanaanza kujadili rasimu, kuangalia vile takwimu, si kitu gani. Mamlaka yako kwa nani wewe? Sheria imesema wazi, ni tume peke yake ndio mamlaka ya kufanya kazi hiyo. Tusifanye kazi isiyotuhusu kwa kutaka kuchakachua mawazo na matakwa ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue fursa hii adhimu kukaribisha rasmi katika mkutano huu ili uhutubie wananchi wote waliopo hapa na wako tayari kabisa kusikiliza. Haki!
Chama gani? Chama cha wananchi. Na Mkapa anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Amani anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi.
Haki. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Zanzibar. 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 Ngapi? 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 Mbona wewe nakuona dakika mbili hapo? Waheshimiwa wananchi, tumepata mgeni kutoka kwa wenzetu Tanzania Bara ambaye alikuwa Pemba kwa mkutano maalum wa vijana, na aliposikia pana mkutano hapa akasema harudi Dar es Salaam hadi kwanza naye aje ushuhudie umma wa Zanzibar. Kwa hivyo naomba nimlete mumuone. Yeye anaitwa Mheshimiwa Katani, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya CUF, Juvi CUF. Mheshimiwa Katani, njoo wasalimu wananchi kidogo.
Ngapi? Bado sijasikia, maana naamini Wazanzibari wote mnataka mamlaka kamili ya Zanzibar. Sawa sawa? Tuangaliane angaliane, sio taka tatu tumtoe. Sawa sawa? Ngapi? Ngapi? Safari hii Watanganyika wanasema punda afe, mzigo wa bwana ufike. Ndugu zangu, mimi sina mengi.
Salamu hizi ni kwa vijana. 2015 tunahakikisha Maalim Seif tunampeleka Ikulu. Ni bora vijana tufe, mzee aingie Ikulu arekebishe Zanzibar. Asanteni sana.
Haki. Huyo ndo Katani huyo, na leo hajasema hapa leo, kawasalimu tu. Sawa sawa. Waheshimiwa wananchi, kwanza sina budi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutujalia siku ya leo tukawa wazima, tukawa na afya na tukaweza kuteremka kwa wingi katika viwanja hivi kwa mintarafu ya kuitikia wito wa chama chenu. Pili, niwashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali mkaona mje kufanikisha mkutano wetu, na kwa kweli mkutano umefana sana. Asanteni sana wananchi. Niwashukuru wenzangu waliotangulia kuja kuzungumza ama kutoa salamu na kutoa ujumbe. Naamini ujumbe umefika. Waheshimiwa wananchi, ni kawaida yetu kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia kufanya mkutano maalum wa kuikaribisha Ramadhani. Mara hii hatukufanya mkutano huo, na hatukufanya kwa sababu wakati ambapo ulipaswa ufanyike mkutano huo ndio wakati tulikuwa na mkutano mkuu wa taifa pale Dar es Salaam. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuletea Ramadhani, mwezi wenye baraka, akatuwezesha kuufunga na kukamilisha kwa salama na amani, na hatimaye tukaweza kusherehekea Eid al-Fitr. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu. Inshallah, kwa baraka za Ramadhani nchi yetu iendelee kunawiri, nchi yetu iendelee kupata baraka, nchi yetu iendelee kupata masikilizano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar. Tuendelee kuwa kitu kimoja ili tufikie lengo letu la mamlaka kamili kwa Zanzibar tuipendayo. Wako wenzetu wanaendelea na sita, lakini kuna wenzetu sasa hivi pia wanajiandaa kwa safari ya kwenda hija. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wende kwa salama usalimini, wafanye ibada ya hija, azikubali ibada zao, na wao tunawaomba wasisahau kuiombea Zanzibar, ili Zanzibar ifunguke, Zanzibar ipate mamlaka kamili, Zanzibar iwe na wananchi walioshikamana wakiwa ni wamoja katika kujiletea maendeleo yao. Waheshimiwa wananchi, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia tumefunga Ramadhani tukiwa na amani, tumefunga Ramadhani tukiwa salama usalimini. Kuna wenzetu katika nchi mbalimbali wamefunga Ramadhani katika shida kubwa, katika matatizo makubwa. Wamefunga Ramadhani watu wanapoteza maisha kwa mamia.
Yaliyotokea na yanaendelea kutokea Palestina, yanayoondokea hasa huko Gaza, ndio kama anavyosema mmoja kule, anayotokea Iraq. Wote humo ni nchi ambazo mna Waislamu ambao walikuwa wanafunga, lakini Mwenyezi Mungu kawaletea mtihani. Mwenyezi Mungu awajalie mitihani hiyo waifuzu inshallah. Lakini sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiweka Zanzibar katika amani, na sisi wenyewe hatuna budi wakati wote kukumbushana kwamba tunahitaji amani katika nchi yetu. Hatuhitaji vurugu, hatuhitaji fujo. Nchi yetu ya Zanzibar imesifika duniani sana kwa uvumilivu uliopo miongoni mwa Wazanzibari. Hapa kuna watu wa dini mbalimbali. Zanzibar asilimia kubwa zaidi ya asilimia 96, 97 ni Waislamu, lakini wa madhehebu mbalimbali. Wako wenye dini nyingine, wako Wakristo wa madhehebu mbalimbali, wako wenye dini nyingine kama Wahindu na wengine. Lakini tangu siku za nyuma watu hawa wamekuwa wakiishi kama Wazanzibari bila ya kubaguana. Ni neema kubwa Mwenyezi Mungu katupa. Ombi langu kwa Wazanzibari, tuendelee kushikamana. Tuko Wazanzibari, tuna itikadi tofauti za kisiasa. Wako wanaunga mkono Chama cha Wananchi CUF, wako wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM, wako wanaunga mkono Chadema na vyama vingine. Lakini hatimaye sisi sote ni Wazanzibari, sawa sawa. Hatimaye sisi sote ni nini? Ni Wazanzibari. Kinachotuunganisha ni Uzanzibari wetu, sawa sawa. Haya mengine ni mambo ya kupita. Kwa hivyo, waheshimiwa, nirudie ombi ambalo kila siku nalitoa kwenu. Tunahitaji amani, tunahitaji mshikamano miongoni mwetu ili kufikia yale ambayo tuliyokusudia. Dini isiwe ni sababu ya kutugawa. Sote Waislamu wote duniani wanaamini misingi ni ile ile. Yupo ambaye haamini nguzo tano za Uislamu? Yupo? Sio la msingi hilo. Hasa hizi tofauti ndogo ndogo hizi zisitugawe hadi kufikia pahala watu wakachukiana, watu wakauana. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Wala itikadi za kisiasa zisiwe chanzo cha kuleta mfarakano katika jamii. Chama cha Wananchi CUF kitaendelea kusimamia umoja, mshikamano miongoni mwa Wazanzibari. Na Chama cha Wananchi CUF kinaamini na siku yoyote ambayo Wazanzibari mtaamua kukabidhi madaraka, kitasimamia haki za kila Mzanzibari bila ya kumbagua mtu yoyote yule kabisa, awe CCM awe nani, madamu ni Mzanzibari, haki zake zitakuwa ni zile zile, sawa sawa. Lazima tutokane na siasa za chuki, tutokane na siasa Za kutukanana. Tutokane na siasa ambazo hazina tija. Jenga hoja. CUF tunajenga hoja. Tunasema muungano wa serikali mbili umetudhalilisha, na sababu tunazo za kusema hivi. Kama hukubali, unasema kama serikali mbili ni nzuri, jenga hoja. Jenga hoja tu, huna haja ya kumtukana mtu. Sema tu serikali mbili maana yake Zanzibar rais wetu hana madaraka. Sema tu serikali mbili, serikali mbili, hii bendera yetu mnayoiona hii, mwisho wake ni hapo Chumbe. Jenga hoja, jenga hoja, sio kutukanana. Kwa hivyo nasema ni muhimu vijana, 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 vijana tuwe waangalifu sana. Wako watu ambao hawaitakii mema Zanzibar, wana watoka kuwatumia vijana. Muwe macho, muwe makini, sawa sawa. Muwe macho, muwe nini? Makini. Nchi ikichafuka hapa, kila mmoja hatotambuana.